Wanaenda tena uwanjani. Mechi iliyopita walipoteza mbele ya KMC. Mechi ya nyuma zaidi dhidi ya Kagera walitoka sare ya bao 2-2. Na mwendelezo umekuwa sio mzuri. Pengine leo mbele ya JKT Tanzania wanaweza wakapata jambo.
Ni mechi ngumu.
Magunga.
Ni mechi ngumu na jambo linaweza ikapatikana. Unajua hata ukiondoka na usipoondoka na pointi 3 pia ni alama.
Usipoondoka na pointi 3, ukiondoka bila, yani bila kitu. Maana unaweza usiondoke na pointi 3 ukaondoka na 1. Ukapata alama 0.
Alama sifuri si alama.
Wewe bwana, hebu tuache hapa. Sisi tunazungumzia alama 1 au 3.
Sasa wewe
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sasa unatuambiaje nayo ni alama?
hiyo ni alama pia.
Hiyo ni namba tu.
Okay, ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu of course Singida unajua ni timu yenye wachezaji wengi wazuri, lakini changamoto kubwa ya Singida ni aina ya timu ambayo mimi bado naamini hawajapata timu yenye muunganiko mzuri kiuchezaji. Mechi zao nyingi zimekuwa zikiamliwa na ubora wa wachezaji ambao wako nao ndani ya timu. Leo hii Elvis Rupia anaweza akaa yuko sawa sawa kwenye mchezo, Marouf Tchakei akaja akaibeba timu. Marouf Tchakei anaweza akaa yuko sawa sawa kwenye mchezo, Emmanuel Keke akaibeba timu au Soa akaibeba timu. Kwa hiyo wanakutana na timu ambayo ni ina muunganiko mzuri kwenye eneo la ulinzi. Wanajua ni kitu gani ambacho anapaswa kufanya. Vitu vingi kwa JKT vinajirudia kwa sababu wamekaa na mwalimu kwa muda mrefu, wanajua ni vitu gani anahitaji. Mfano bila mpira JKT mara nyingi wamekuwa na muundo wao wa 4-4-2 na wanaupunguza zaidi uwanja. System yao ya uzuiaji wenyewe ni man to man marking, lakini vile vile huwa wanafanya hivyo wakikutana na baadhi ya timu. Approach huwa inabadilika kutokana na uzito wa timu na style ya uchezaji kutoka kwa hizo timu. Wakutana na baadhi ya timu tofauti, of course watadefend hivyo, lakini hawatakuwa ni defensive minded muda wote, kwa maana kwamba muda wote watakuwa wanakaa kwenye eneo lao. Kuna wakati wanaweza wakafunguka zaidi, wakaidominate match kwa sababu wanao watu kwenye eneo la midfield. Nasoro Maurid, Ndemla, Kapalata yuko pale, Maka Edward yuko pale, wana uwezo huo. Na kuna wakati wanaweza, yes, Msengi yuko pale.
Msahau Msengi.
Of course, mwanzoni I mean katika mechi za duru ya kwanza mara nyingi pia ilikuwa ni Maka Edward pamoja na Ndemla ndo walikuwa wanacheza kwa muda mwingi sana pamoja na Kapalata. Kwa hiyo wanakutana na Singida ambao wana kumbukumbu nzuri kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Ni mechi ambayo JKT alikuwa bora kwenye nyakati nyingi uwanjani. Wakiwa na mpira JKT walikuwa wanatengeneza muunganiko mzuri kwenye eneo la ushambuliaji, na walikuwa na idadi nzuri ya watu ambao wanafika kwenye boksi la Singida kwa uharaka zaidi, kwa sababu ukitaka kucheza na timu ambazo wanakuwa wamekuzidi wachezaji wao kwa maana ya ubora kwa mchezaji mmoja mmoja, wewe unatakiwa kufanya kazi as a group kwenye timu yako. Cha kwanza hakikisha, kwa sababu wenyewe wana faida ya ubora, wewe hakikisha una faida ya idadi kwenye maeneo mengi kiwanjani. Bila ya mpira hakikisha una watu wengi zaidi kwenye maeneo yote, usiruhusu 1v1, usiache space ya aina yoyote ambayo Singida watanufaika nayo. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji make sure, kwa sababu wana wachezaji ambao ni very clever, wana uwezo wa kupiga pasi, wana uwezo wa kushambulia. Rest defense ni kitu muhimu sana, na mara nyingi huu ni muundo ambao timu inatengeneza muundo wa kimkakati ambapo wakiwa wanashambulia wanahakikisha kuna wachezaji ambao wanakuwa wanafikiria kwamba je, endapo tutapoteza mpira ni kitu gani tunapaswa kufanya. Kwa hiyo rest defense inaweza ikawa naweka salama zaidi timu kama JKT. Kwanza ni kuwazuia Singida kwenye counter attack, lakini jambo la pili ni kudhibiti maeneo mengi muhimu kiwanjani. Jambo la tatu ni kurejesha umiliki endapo na wenyewe watahitaji ku dominate hiyo game. Lakini kwa Singida wenyewe wanachotakiwa kufanya ni kuwa na balance sahihi kwenye timu yao. Mechi iliyopita dhidi ya KMC walianza na wachezaji wengi ambao ni wana asili ya kushambulia. Ile game walianza Elvis Rupia, Jonathan Sowah, lakini kulikuwa kuna baada kulikuwa kuna mtu kama Poku Seji, kulikuwa kuna Victoria Adebayo, lakini kwenye eneo la kiungo mkabaji alikuwa mtu mmoja tu, Damaro. Na kwenye eneo la center back, yes, Tabitra alikuwepo pale, na kama unavyojua mara nyingi timu kama Singida Fullback wao muda wote huwa wanatumika katika ujenzi wa mashambulizi na wanahusika katika kutengeneza nafasi. Anderson Kofi Ibrahim Imoro ni more overlapping fullback. Kwa muda mwingi wanasogea juu. Kinachotokea ni kwamba kwenye eneo la Singida, eneo la ulinzi kunakuwa kuna idadi ndogo sana ya wachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kujikuta kwenye hatari zaidi kwa sababu wachezaji wachache wanatakiwa cover eneo kubwa la uwanja kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo KMC walikuwa bora zaidi kwenye kuhakikisha wananufaika na zile space za maeneo ya pembeni. Lakini vile vile JKT wanapaswa kuwa bora katika kuchagua ni aina gani ya build up wanataka kuifanya. Inawezekana ukataka kufanya build up kupita katikati ya kiwanja, lakini mwisho wa siku Singida wana huo mtego mara nyingi huwa wanauweka katikati ya kiwanja kwa sababu wao wanajua silaha yao ni kukabia kuanzia mstari wa juu. Wakifanikisha kukabia pale, wanajua ni wachezaji wao wengi wana uvivu ku track back kwenda kuzuia. Kwa wanahakikisha kwenye ule mstari wa kwanza wanakuwa bora zaidi kuzuia, either kwa kuintercept kisha kufanya turnovers. Na yeye JKT wanapaswa kuwa makini kwa sababu ndio maeneo ambayo ukiporwa mpira unajiweka katika hatari zaidi. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya kuitazama, lakini ni mechi ambayo Singida watakuwa na kumbukumbu kwamba JKT walikuwa kwenye faida mchezo uliopita. Walipata mkwaju wa penalty wakashindwa kuutumia, lakini walitengeneza baadhi ya nafasi wakashindwa kuzitumia. Na mechi kama hizi mara nyingi mwalimu wa Singida Hamad Ali, yeye akitakaga kuidominate game anamtumia David Bryson kama kiungo timu ikiwa na mpira. Nyuma anabakia na center back watatu, kwa maana pia center back wawili na full back mmoja anatengeneza utatu pale nyuma. Mara nyingi anakuwa ni full back wa kulia. Lengo ni kuwa na watu watatu mbele, kuwa na watu wawili. Kwa hiyo build up yao inakuwa na watu watatu nyuma na viungo wawili. David Bryson anaungana, mara nyingi huwa anatengeneza muunganiko wake na Mark Edward. Juu kuna viungo washambuliaji wawili. Inawezekana akawa ni Ndemla pamoja na Kapalata kama advanced number 8 wakiwa wote wawili, au inawezekana akawa ni Hassan Dilunga. Kwa hiyo ni itategemeana ni wachezaji gani ambao mwalimu ata opt kwenda nao, lakini pia ubora wa JKT ambao mwalimu anatamanigi kuuona ni wachezaji wake wanaocheza kwenye maeneo ya pembeni, kwenye flanks, wakina Kada, lakini pia kuna bwana mdogo aitwa Jafari alicheza mechi ya juzi, alikuwa na game nzuri sana. Maguru, Najim mara nyingi anacheza upande wa kushoto.
Ndio.
Ukiwa na wachezaji ambao ni wana ujuzi, wana ustadi, wana maarifa na wanafanya vitu kwa uharaka zaidi kutokea maeneo ya pembeni, wanaweza kukupa faida ya kwamba kwa sababu fullback wanatengeneza faida ya wao kupata 1v1 maeneo ya pembeni, basi wanapaswa kuipa timu faida ya kufunga magoli na kutengeneza nafasi. Kukiwa kuna ubutu kwenye maeneo ya pembeni, timu mara nyingi huwa ina struggle kwa sababu yes, tumeshatengeneza mikakati yote yenyewe kunufaika na 1v1. Kinachohitajika hapo ni ubora, kwa sababu positioning awareness mko nayo, kwa maana msimamo wa mwili wa mchezaji ndani ya uwanja, lakini vile vile kinachohitajika ni ubora wa mchezaji kwenda kuamua baadhi ya moment ndani ya uwanja. Kwa hiyo tusubiri Jessica tuone itakuwa ni mechi ya aina gani, lakini I hope itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi ya ushindani na mechi ya ufundi kutoka kwa timu zote mbili na kwa wachezaji baina ya timu zote mbili.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.